Bright up the earth, light up my life. Yeah. The only one I ever seen with a smile so bright. Yeah. And just yesterday, you came around my way. You changed my whole scenery with a freak beauty. You couldn't make a brighter thing, ordinary thing, supernatural thing. I know you brighter than the moon, brighter than the star. I love you just the way you are. And you are my African queen, the one of my dream. You take me where I never been. You make my heart ring-a-ring-a-ling. You are my African queen, the one of my dream. Oh, love, oh, oh. Just like the sun, right up the earth, light of my life. The only one I ever seen with a smile so bright. Then just yesterday, you came around my way. You changed my whole scenery with South African beauty. We couldn't make a brighter thing, ordinary thing, supernatural being. I know you brighter than the moon, brighter than the star. Love you just the way you are. You are my African queen, the girl of my dream. You take me where I never been. You make my heart ring-a-ring-a-ling. You are my African queen, the girl of my dream. You take me everything. You make my heart ring-a-ring-a-ring. You are my African queen, the girl of my dream. You remind me of a thing. You make my heart the African beauty. Ooh, ah, ooh. You are my African queen, the girl of my dream. You take me where I never been. You make my heart ring-a-ring-a-ling. You are my African queen, the girl of my dream. You remind me of a thing. You make my heart the African beauty. Ooh. Deka unavyodeka kama mtoto, nitakubembeleza mini wako, nitazidi kupa vitu moto moto, mapenzi kupendana si mchezo, na kusini usije niacha mimi solemba, tunavyoishi wanadhani tunadanganyana, asirahisi amini mimi nawe tukatenga, usiende mbali nami, usiondoke mbali nami, usiende mbali nami, usiondoke mbali nami. Nakupenda unanipenda, usije kwenda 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 mbali nami.
Okay. Kwa jina naitwa Anania Sineda Haonga. Pia ni mtu wa Mbeya na ni mwenyeji wa Mbeya na ni baba wa mke mmoja ambaye yuko pembeni yangu upande wa kulia hapa. Naomba nimpe nafasi naye aweze kujitambulisha. Karibu mke wangu.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Magdalena Pius Marwa, ni mzaliwa wa kanda ya Ziwa na ni mwenyeji wa kanda ya Ziwa. Ni mke wa Anania Sineda Haonga.
Asante. Naomba nitangulize shukrani zangu kwanza kwa Mwenyezi Mungu kuweza kufikia siku hii ya leo, maana ni kwa neema ambayo Mungu ametupa mpaka tuweza kufanikiwa kuweza kulikamilisha hili jambo. Lakini nyuma yetu pia kuna marafiki, wafanyakazi, ndugu, wazazi ambao wameweza kutusapoti mpaka kuweza kufikia kufanikisha jambo hili. Naomba niwashukuru kwa kipekee, na pale walipopunguza, walipojitoa, Mwenyezi Mungu aweze kuwajazia na kuwapa baraka tele. Na kiujumla nitangulize shukrani za dhati kwa ujumla. Asante. Hapa mezani tuna challenge fupi ambayo tumeandaliwa na studio ya Bua. Sasa nisiwe na kiherehere, namkaribisha mke wangu Magdalena uweze kuanza kwa maswali ambayo tumeandaliwa hapa na Bua Studio. Karibu.
Asante, nashukuru. Swali linasema, swali gani uliuliza siku ya kwanza uliponiona?
Naomba urudie tena swali lako.
Swali la kwanza linasema, ni swali gani ulijiuliza siku ya kwanza uliponiona? Je, ulijua na kufaa?
Kiukweli ni swali lenye akili, swali ambalo nilijiuliza kwa siku ya kwanza. Kwanza macho huona, baada ya macho huona ndo inaita taarifa kwenye akili pamoja na moyo. Kwa kumbukumbu zangu, swali ambalo nakumbuka nilijiuliza, je, huyu mwanamke ambaye namuendea atakuwa ni sahihi kwangu? Atakuwa ni mtu wa maisha yangu? Atakuwa mtu ambao ni kimbilio langu? Atakuwa mtu ambaye atanipa furaha katika maisha yangu? Kiujumla ndo maswali ambayo nijiuliza. Naomba na mimi niweze kukuuliza, nichague swali lolote hapa niweze kukuuliza. Swali langu linasema, naomba unipe surprise yoyote kama unanipenda. Nasubiria surprise yoyote Mage kama unanipenda.
Asante, nashukuru. Surprise niliyomwandalia mume wangu ni wimbo. Karibuni.
Oh, Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Nyama zake katika nyama yake, mifupa yake kati mifupa yake, nyama zake katika nyama yake, mifupa yake kati mifupa yake.
Mume wangu, umeridhika na wimbo niliokuandalia?
Kabisa kabisa. Nimeridhika na wimbo ni mzuri, umeimbwa vizuri.
Nashukuru kama umeridhika, basi ngoja na mimi nichukue swali. Ulitegemea siku moja tuonane mimi na wewe?
Naomba urudie swali.
Aha. Ulitegemea siku moja tutaoana mimi na wewe?
Ndiyo, nilitegemea kwa sababu nilipokuja kwako mara ya kwanza, lengo langu lilikuwa ni hilo, na nashukuru leo hii lengo hilo limetimia.
Asante.
Asante, naomba niweze kuuliza swali kwa mara nyingine. Swali hili linauliza hivi: kitu gani nimewahi kukukwaza mpaka ukajisikia vibaya? Kitu gani ambacho nimewahi kukukwaza mpaka ukajisikia vibaya?
Sorry.
Naomba unijibu swali.
Kwa kweli kwenye maisha hakukosi makwazano wala malumbano. Hayo yapo katika changamoto za kimaisha, na pia pale watu wanapokuta mmeanza maisha pamoja, hicho kitu kinatokea kwa sababu kwenye maisha kuna makwazo na kuna changamoto zake.
Asante kwa kuweza kujibu kwa ufasaha. Basi nikukaribishe pia kama una swali lolote jingine.
Asante. Siku ya kwanza tulipoonana ulihisi nini mpaka ukanipenda?
Nikisema kuhisi nitakuwa nakosea, kwa sababu kuhisi ni kama vile unabahatisha juu ya jambo fulani. Kwa hiyo kiufupi tu, mahusiano, mapenzi ni hisia, na zile hisia baada ya kuanza kutembea katika njia moja na kuweza kuenenda katika njia moja na kuweza kuvumiliana na kuelewana na tofauti zile kuweza kukabiliana nazo, basi ndo na pia kumtanguliza Mungu kwa kila hatua ambayo tumeweza kupiga, ndo hii mpaka leo tumeweza kufikia katika hatua hii ambapo tunaenda sasa kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Asante.
Karibu kwa swali.
Basi nami pia ngoja niweze kuuliza swali ambalo tumeandaliwa na Bua TV. Swali langu linauliza kwamba una maneno gani ya kuniambia tunavyoenda kufunga pingu za maisha?
Kitu cha kwanza, najua ni mengi tumepitia, ila cha muhimu ni kumtanguliza sana Mwenyezi Mungu. Maana sasa hapa hii inaenda tunafunga ndoa Ni pingu za maisha. Kwa hiyo tunatakiwa kumtanguliza sana Mungu kwa kila jambo, kumuomba katika mambo yetu, katika mipango yetu, katika kila kitu, familia, kazi. Cha msingi kikubwa sana ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Asante kwa majibu mazuri. Una swali lolote la ziada?
Ninalo swali langu linasema hivi: uliponipenda ulihisi nina mapenzi ya dhati kwako?
Nirudi pale pale kwa jibu langu la awali kwamba kuhisi ni kama kubahatisha, lakini upendo hujengwa kadri siku zinavyozidi kwenda na kadri ukaribu wetu ulipokuwa unazidi kujengwa baina yetu. Kwa hiyo niseme tu nakupenda na nakupenda kutoka moyoni.
Nashukuru. Karibu kwa swali.
Asante. Swali langu la mwisho linauliza kwamba unakumbuka mazingira ya siku ya kwanza kuonana ilikuwaje? Mazingira ya siku ya kwanza unayakumbuka ilikuwaje?
Kwa kweli ni muda, ila nakumbuka baadhi. Siku ya kwanza tulivyokutana ilikuwa kama ni marafiki, tulianza kusalimiana stori na mambo mengine yakaendelea. Nadhani ndio hivyo.
Mazingira ambayo tulikuwa tunakutana au tulikutana kiujumla katika kumbukumbu zako?
Mazingira tuliokutana sikumbuki vizuri, ila nadhani mara nyingi sana tulikuwa tunakutana mjini sokoni. Mimi nikiwa natoka kwenye mishe zangu, yeye akiwa anatoka kazini anaenda nyumbani kwake. Ndio ilikuwa sehemu kwamba tulikuwa tunakutana mara kwa mara. Na ndio urafiki ulianzia hapo.
Siku ya kwanza kama kumbukumbu zako ziko sahihi, siku ya kwanza nilikuja nyumbani, tulikutana barabarani, tulikutana katika mazingira gani?
Kwa kweli siku ya kwanza kabisa ulikuja nyumbani. Baada ya hapo kwa tukasalimiana, tukabadilishana mawasiliano, ndo tukaanza urafiki, kwa tunakutana mara kwa mara. Mimi niko kwenye mishe zangu na wewe uko unatoka kazini kwako. Ila siku ya kwanza ulikuja ni nyumbani.
Asante. Asante BUA TV kwa kuweza kutuandalia maswali ambayo yameweza kutukumbusha mbali na kuweza kutukumbusha safari yetu jinsi ilivyokuwa kwa wakati huo. Shukrani za dhati kwa mkurugenzi wa BUA TV. Asante.